Tunashukuru kwamba leo unakuja kulizindua. Ndio ujenzi ambao unaendelea nchi nzima kwenye kampasi zote za vyuo vikuu, na jengo hili limejengwa kwa fedha za serikali kuu na fedha za ndani za Chuo Kikuu cha Sokoine. Nitamuomba alipangwa na chuo kikuu kutoa maelezo hapa, alipangwa na makamu mkuu wa chuo, alafu baada ya hapa tutakuomba utembelee vyumba viwili vya maabara, Mheshimiwa Rais, kabla ya kuja kuweza kupata fursa ya kuongea na wananchi wa hapa. Kwa sasa hivi nakuomba tu kwa ruhusa yako tupewe maelezo ya mradi mzima hapo, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu katika jengo la Mtambuka la mafunzo. Mimi naitwa Dr. Modest Maurus toka Chuo Kikuu Ardhi, kampuni tanzu ya ABEC ambayo ilisimamia usanifu na usimamizi wa jengo hili kwa kushirikiana na kampuni ya Norpan Tanzania Limited. Jengo hili ni jengo ambalo lina maabara 8 pamoja na madarasa 8. Lina jumla ya square mita 9720. Pia lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 3205. Jengo hili kwenye ground floor tunazo maabara 4 na kwenye first floor tuna maabara 2 na madarasa 4. Kwenye second floor kuna maabara 2 na madarasa 4. Katika design ya jengo hili, Mheshimiwa Rais, consideration ya kwanza ilikuwa ni kuangalia climate yetu ambayo jengo lipo. Ukiangalia climate ya ukanda wa pwani ni hot humid climate, na unakuta muda mwingi tunakuwa na joto kutokana na kwamba tunapokea kiwango kikubwa cha mionzi ya jua. Sasa ukiangalia katika design hii, jengo lote tumeweka shading devices ambazo zinatumika kama corridor, ambazo ukiangalia kwa upande wa mashariki na magharibi zinatumika pia kushade hili jengo ili kupunguza matumizi ya nishati, especially matumizi ya umeme kwenye AC. Lakini consideration nyingine ambayo tuliifanya kwenye design ya jengo hili ni kuangalia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum. Ukiangalia kwenye hili jengo tunazo ramp pande zote mbili ambazo mtu mwenye mahitaji kama mwenye wheelchair anaweza akatumia mpaka kufika level ya juu kabisa. Na cha tatu ambacho tulikiangalia ni mazingira ambayo tumefanya design. Ukiangalia kwa mazingira ya SUA, majengo mengi ni floor 3 mpaka 5. Sasa ili jengo lisiwe nje ya mazingira, lisiwe nje ya context, tulijaribu kwa kiwango kikubwa kufuata context yetu ilivyo na kuhakikisha kwamba mtu ambaye anatumia jengo anakuwa yuko comfortable. Kwa maana unapoanza kwenda floor ya 5 ya 6, mtu anapoteza mahusiano na ground floor. Mheshimiwa Rais, nakushukuru na asante kwa kunisikiliza.
Kuna chochote utakuongeza? Haya, asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunakuomba sasa tuelekee katika eneo la jiwe la uzinduzi. Haya, tujipange vizuri. Mkuu wa chuo Jaji Warioba, na wewe naomba usogee pale, na waziri wa elimu upande huu. Mheshimiwa Rais, msimwache peke yake. Basi mwenyekiti wa baraza la chuo, sawa. Haya, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nihesabu mpaka tatu bila kupoteza muda ili tuendelee. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Jengo hili mtambuka la mafunzo limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 6 Agosti mwaka huu 2024. Makofi tena mengi tafadhali. Naomba sasa tusogee katika eneo la utepe. Haya, picha. Haya, asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa katika eneo la kukata utepe, na hapa tutapata picha moja ya pamoja hapa hapa. Naomba mkuu wa chuo na mwenyekiti wa baraza la chuo, majaji, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Makamu mkuu wa chuo, katibu mkuu Profesa Caroline Nombo. Haya, Mheshimiwa Rais anaweka vizuri. Tujiandae kushangilia. 1, 2, 3. Makofi tena mengi na vigelegele. Haya, tutapiga picha hapo hapo. Tuondoe hivyo vinani. Haya, Namvalisha koja, hiyo inaitwa koja. Mkuu wa chuo Jaji Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Haya, asante, asante. Tunapiga picha hapo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, tupige picha hapo moja. Picha. Tunapiga picha hapo hapo. Tuondoe hivyo nani, tujipange vizuri. Katibu mkuu, waziri, makamu mkuu wa chuo, mkuu wa chuo na mwenyekiti wa baraza la chuo pamoja na mkuu wa mkoa wa Morogoro. Baada ya hapa, wengine wote tunakwenda kukaa katika maeneo yetu. Tutamshukuru Mheshimiwa Rais, waziri, katibu mkuu na makamu mkuu. Wengine wote twendeni tukakae. Waziri, makamu mkuu wa chuo, katibu mkuu, wengine wote twendeni tukakae. Sasa tubakie hivi ili tuweze kutoa nafasi Mheshimiwa Rais aweze kupokea maelezo anayopewa kule ndani wakati anatembelea maeneo mbalimbali. Lakini mjomba bendi, tunajiandaa kwa ajili ya kumleta Mheshimiwa Rais atakapomaliza kukagua, na wote tutasimama wakati ukifika. Asanteni sana. Simu tuweke katika hali ya mtetemo, tutoe sauti kwenye simu, tuweke kwenye vibration.
Waheshimiwa mawaziri wengi kwelikweli ambao wameambatana na Mheshimiwa Rais kwenye ziara hii tangu walipoianza tarehe 2. Mheshimiwa Abudu, nimekuona Mheshimiwa mbunge Morogoro mjini. Karibu sana Mheshimiwa mbunge. Bado Mheshimiwa Rais anaendelea na zoezi la kukagua maeneo mbalimbali yaliyoandaliwa pamoja na maabara. Jengo hili lina maabara 8. Kama nilivyosema, miongoni mwa viongozi walioambatana na Mheshimiwa Rais ni pamoja na mawaziri, manaibu mawaziri, lakini tunaye katibu tawala wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja General Mabele, nimemuona pamoja na viongozi wengine. Na ndugu zangu wana Morogoro, tukimaliza hapa tunakwenda uwanja wa Jamhuri. Twendeni tukajaze uwanja wa Jamhuri. Mheshimiwa Rais atazungumza nasi hapo baadaye. Mjomba bendi muda wote muwe standby hapo. Mjomba bendi muda wote muwe standby kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais.
Bado Mheshimiwa Rais anaendelea na zoezi la ukaguzi pamoja na kupokea maelezo kutoka kwa wataalamu walioandaliwa. Naam, Jomba Bendi tujiandae. Dalili zinaonyesha kama vile Mheshimiwa Rais amemaliza lile zoezi la ukaguzi. Basi tutamkaribisha kwa mara nyingine wakati anakuja katika jukwaa pale atakapokuwa. Naam, kwa heshima na taadhima naomba sasa viongozi na wananchi wenzangu wote tusimame, mjomba bendi tuongoze tena kwa kumleta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenye bendera peperusha bendera, wenye bendera peperusha bendera, peperusha bendera. Karibuni mjomba bendi. Bendera juu, bendera juu, bendera juu.
Tunayo furaha kupata jengo mtambuka.
Sua, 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 sua.
Tunayo furaha kupata jengo mtambuka.
Sua, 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 sua. Sua.
Tunayo furaha kupata jengo mtambuka.
Sua, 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 sua.
Tunayo furaha kupata jengo mtambuka. Asante, asante Mheshimiwa Rais.
Oye! Haya, asante mjomba.
Mheshimiwa Rais.
Asante, asante, tunashukuru. Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Mkuu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande Othman, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Adam Malima, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Morogoro. Itoshe tu kutambua viongozi wote waliokuwepo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, umekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jengo mtambuka la mafunzo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kampasi ya Edward Moringe. Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo kwa ajili ya kufanya utambulisho mfupi. Makofi mengi kwa Katibu Mkuu. SUA oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, napenda nikukaribishe tena kwenye chuo chetu kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na napenda sasa niwatambulishe viongozi mbalimbali ambao wamekuja kukupokea siku ya leo Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, naomba nimtambulishe mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na waziri mkuu na makamu mstaafu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande ambaye ni mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha SUA, lakini pia ni jaji mkuu mstaafu. Mheshimiwa Rais, pamoja na wageni hao tunao mawaziri ambao wameambatana nao Mheshimiwa Rais, wakiongozwa na Profesa Adolf Mkenda, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nitawataja kwa majina wachache waliopo. Tunaye Mheshimiwa Suleiman Jafo, tunaye Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tunaye Mheshimiwa Abdallah Ulega, tunaye Mheshimiwa Hussein Bashe, tunaye pia Mheshimiwa Makame Mbarawa, tunaye Mheshimiwa Anthony Mavunde, tunao Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, vile vile tunaye Mheshimiwa Angela Kairuki, tunaye pia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa tunaye pia Mheshimiwa Juma Aweso, tunaye pia Mheshimiwa Innocent Bashungwa, tunaye pia Mheshimiwa Pindi Chana. Hao ni mawaziri Mheshimiwa Rais walioambatana nao. Kwa ujumla wao naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, tunao pia manaibu waziri ambao wameambatana nao katika ugeni huu siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunao pia makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu waliopo hapa siku ya leo, naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunaye pia katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Profesa Raphael Chibunda ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mheshimiwa Rais, napenda nitambulishe kwako viongozi wa serikali wa mkoa wa Morogoro waliopo hapa, wakiwemo wakuu wa wilaya wa mkoa wa Morogoro, mstahiki meya wa mkoa wa Morogoro, pamoja na wenyeviti wa halmashauri, pamoja na wakurugenzi wote wa halmashauri za mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, napenda pia niwatambulishe kwako viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Morogoro na wilaya zake za Morogoro, wakiongozwa na kaka yetu Comrade mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, akiwepo pia katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wa CCM manispaa ya Morogoro, na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, nawaona wameketi pale mbele yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, ambao kupitia kampuni yao ya Suma ndio walikuwa wakandarasi wa jengo hili Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, tunao pia viongozi wa vyuo vikuu jirani na SUA. Tunao makamu wakuu wa vyuo kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo Kikuu cha Ardhi, Jordan University, University of Dar es Salaam, MOKU, Chuo Kikuu Huria, Morogoro Muslim University. Hao pia wameambatana na makamu wakuu wa vyuo, taaluma na utawala na fedha. Mheshimiwa Rais, tunao pia wakuu wa vyuo, taasisi na mashirika yaliyo jirani na SUA ambao wamealikwa hapa, na taasisi hizo ni TOSCI, LITA, Morogoro Chuo cha Ualimu, mkurugenzi wa TAFORI, lakini pia Chuo cha Maendeleo ya Wananchi hapa Bigwa, Morogoro. Mheshimiwa Rais, katika umati huu pia tuna rais wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu TAHLISO, ndugu Zainab Kitima, pamoja na rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ndugu Hamisi Kilenga. Mheshimiwa Rais, katika safu ya mawaziri waliopo hapa leo nilimruka kaka yangu Mheshimiwa Mchengerwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Nilikuwa sijakuona bosi wangu, lakini pia tunaye Mheshimiwa Hamadi Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, pamoja na hao wote tunao watumishi kutoka hapa SUA. Watumishi wa SUA. Tunao pia wanafunzi wa chuo hiki, lakini wanafunzi wa shule za sekondari na msingi ambao wamekuja kuona leo Mheshimiwa Rais. Wanafunzi mlipo? Mheshimiwa Rais, pamoja na hao niliowatambulisha, pia tunao wananchi majirani wanaozunguka chuo hiki cha SUA. Mheshimiwa Rais, asante kwa kunisikiliza.
Tuongeze tena makofi kwa Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo. Kumbe watumishi wa SUA wengi ila sauti hazitoki. SUA oye! Naomba nimkaribishe Profesa Raphael Chibunda, makamu mkuu wa chuo, na taarifa fupi kuhusu utekelezaji wa majukumu ya chuo. Tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande Othman, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na Jaji Mkuu mstaafu wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba tu niruhusu niseme itifaki imezingatiwa nikiwa nimewatambua waheshimiwa mawaziri waliopo na waheshimiwa wengine walio katika hadhara hii. Mheshimiwa Rais, awali ya yote, kwa niaba ya management ya chuo chetu na jumuiya nzima ya SUA na kwa niaba yangu mwenyewe, napenda kukaribisha Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kutenga muda wako kutembelea chuo chetu katika wakati huu na hasa kwa kutambua wingi na uzito wa majukumu yako. Ninakushukuru sana kwa kufika tena chuoni kwetu kutuzindulia jengo letu mtambuka la mafunzo, ikiwa ni miaka 5 kamili tangu ulipoweka jiwe la msingi kwenye jengo hili, na ilikuwa tarehe 7 mwezi wa Agosti mwaka 2019, na leo umelizindua hili jengo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Agosti mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitoe tu takwimu chache za chuo chetu. Nianze kwa kusema kwa sasa chuo chetu kina wafanyakazi 1505 wakiwemo wanaume 965 na kina mama 540. Kati ya hawa watumishi 597 ni wanataaluma wa chuo chetu. Aidha, chuo kina jumla ya wanafunzi 17,049. Aidha, wanafunzi 13,221 sawa na asilimia 86.5. Hawa ni wanafunzi wetu wa shahada ya kwanza. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maagizo ya serikali ya kusogeza elimu ya juu kwa wananchi, chuo chetu kimeanzisha kampasi mpya katika kijiji cha Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi. Kampasi hiyo inajulikana kwa jina la kampasi ya Mizengo Pinda. Aidha, tunakushukuru sana kwa ahadi yako ya tarehe 15 Julai mwaka 2024 ulioitoa katika ziara yako katika halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi ya kukipatia chuo chetu shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kulipa fidia ardhi kwa wananchi wa kijiji cha Kibaoni ambao watatupa eneo kwa ajili ya upanuzi wa kampasi hiyo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana. Mheshimiwa Rais, chuo chetu ni moja kati ya taasisi za elimu ya juu zinazonufaika na mradi wa HEET. Naomba niwasilishe shukurani zangu za dhati kwako wewe binafsi pamoja na serikali kwa kukitengea chuo chetu jumla ya shilingi bilioni 73.6 kupitia huu mradi. Mradi huu upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa maeneo yake 7 ya kipaumbele. Na katika ujenzi wa miundombinu, mradi huu utakisaidia chuo kujenga majengo mapya 9. Yaani majengo mawili yatajengwa kampasi ya Mizengo Pinda kule Katavi, majengo mawili yatajengwa kwenye kampasi yetu ya Solomon Mahlangu, na majengo 5 yatajengwa hapa kampasi kuu, yaani kampasi ya Edward Moringe. Kwa sasa chuo kipo kwenye hatua za mwisho za kuwapata wakandarasi wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, aidha, kwa kuimarisha mafunzo ya ujasiriamali, chuo chetu kinaendesha kituo atamizi cha vijana katika kilimo, yani Youth Incubation Center, ili kuwajengea uwezo wanafunzi na wadau wengine wa kilimo, hususan vijana, kupata mafunzo ya ujasiriamali na wanagenzi katika masuala ya kilimo biashara. Kituo chetu kwa sasa kina vitalu nyumba 91 na vitalu 20 vya kilimo cha nje. Jumla tumeatamia na kuhitimisha wanafunzi au vijana 347. Na sasa katika hiyo incubator kunalimwa mazao ya nyanya, pilipili hoho za rangi, matikiti maji na matikiti matamu. Na mazao haya, Mheshimiwa Rais, soko lake kuu ni Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Aidha, chuo kimeanzisha mpango wa kuwawezesha wanafunzi kufungua kampuni za ujasiriamali kupitia programu ya SUA Skills Training in Entrepreneurship for Students, yani SUA STEP. Kupitia programu hiyo, chuo kimesajili na kutoa vyeti vya ndani kwa vikundi 47 vya wanafunzi wajasiriamali vilivyokidhi vigezo kwa mujibu wa mwongozo wa chuo. Kampuni hizo hupewa kazi ndogo ndogo za chuo ili kuwapa wanafunzi walioanzisha fursa ya kuwajengea uwezo wa kujipatia kipato badala ya kazi hizo kutolewa kwa kampuni au watoa huduma wengine wa nje ya chuo. Vile vile kupitia kampuni hizo wanafunzi huja na bunifu mbalimbali ambazo hukitangaza chuo chetu kimataifa na kimataifa. Juhudi hizo zimeanza kuzaa matunda ambapo kampuni moja ya wanafunzi watano wa chuo chetu wanaomiliki kampuni iitwayo Afya ya Mnyama Digital Company Limited wamejishindia tuzo ya ubunifu bora katika bara la Afrika kwa kampuni za vijana zinazochipukia. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio niliyoyataja, naomba kusema kwamba chuo chetu kina barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 16.4 na chuo kimeendelea kutenga fedha kutoka mapato ya ndani kwa awamu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara hizo. Aidha, uwezo wa ndani wa chuo bado si mkubwa kulinganisha na ukubwa wa hii kazi. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua majukumu makubwa yanayoikabili serikali, naomba kuomba kwamba kama itawezekana, chuo kinaomba kusaidiwa ujenzi wa barabara yetu kuu ya kuunganisha kampasi na barabara kuu ya Iringa ambayo ina urefu wa kilomita 2 tu. Mheshimiwa Rais, nafahamu kwamba taarifa kuhusu jengo hili imetolewa na mtaalamu mwelekezi kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, ila ninaomba uniruhusu nitoe shukrani zetu za dhati kwa serikali kwa kuidhinisha fedha kiasi cha bilioni 11.7 kwa ajili ya kugharimia ujenzi wa jengo hilo, ambapo shilingi bilioni 9 zilitolewa na hazina na shilingi bilioni 2.6 zilitokana na mapato ya ndani ya chuo. Aidha, stuli zilizo katika vyumba vyote vya maabara vimetengenezwa kutoka katika kiwanda cha samani cha chuo chetu kilicho katika kampasi yetu ya Solomon Mahlangu na hivyo kuokoa fedha za chuo. Jengo hili limeweka historia kwa chuo chetu kwa kuwa tangu kuanzishwa kwake miaka 40 iliyopita, hili ndilo jengo kubwa la taaluma lililojengwa na lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 3205 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima na taadhima nikukaribisha tena chuoni kwetu, na pale utakapoona inafaa na ukapata nafasi ututembelee tena ili uweze kuona shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa chuoni. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa hii nafasi na kunisikiliza. Asanteni.
Asante Makamu Mkuu wa Chuo kwa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya chuo. Ninayo heshima sasa ya kumwita Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande Othman, mwenyekiti wa baraza la chuo, na yeye aje kusalimia. SUA oye!
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Mheshimiwa mawaziri mnaongozana na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, natambua uwepo wa viongozi wote wa chama na wa serikali na wa jumuiya ya chuo, na mimi kwa kishindo niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nami niungane na makamu mkuu wa chuo kukaribisha katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wewe pamoja na viongozi wote mlioambatana nao. Kwa niaba ya Baraza la Chuo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake mkubwa na wa kipekee katika kuhakikisha maendeleo ya elimu nchini. Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa kifupi niongelee mambo matatu. La kwanza ni mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, katika kuitikia wito wako wa kuboresha elimu, ujuzi na kuwajengea wanafunzi umahiri wa stadi za maisha, Baraza la Chuo limeendelea kukisimamia chuo kuboresha mafunzo kwa vitendo kwa kuongeza ujuzi wa wahitimu. Tumeendelea kukihimiza chuo na management ya chuo kuboresha mashamba darasa, karakana za uhandisi na maabara na misitu ya mafunzo ili kutoa fursa kwa wanafunzi na wadau wengine wa kilimo kupata mafunzo ya vitendo ili waweze kuongeza maarifa, ujuzi na umahiri. Katika mapitio ya mitaala ya wanaoendelea chuoni, baraza limeielekeza management ya chuo kuongeza wigo wa muda wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi ili wapate muda wa kutosha wa mafunzo kwa vitendo kwenye shahada wanazosomea. Na moja kwenye hili ni chuo kwa mara ya kwanza kwenye mahafali iliyopita ya Disemba mwaka 23 ilihitimisha wanafunzi 66 wa shahada ya awali ya management ya rasilimali nyuki. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho kinakwenda sambamba na elimu ya vitendo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni usimamizi wa mikakati wa uzalishaji wa mapato ya ndani. Chuo kinaendelea kuimarisha mikakati ya kuongeza uzalishaji wa mapato kupitia vitengo vyake vya ndani ili kusaidia utekelezaji wa jukumu ya chuo, na nitaje tu mikakati kwa kifupi michache. Moja ni kuanzisha kampuni ya uwekezaji wa chuo, SUA Income Generation and Services Limited. Kampuni hiyo itasimamia vitengo vyote vya uzalishaji ambavyo sio vya kitaalamu vyenye uwezo wa kuzalisha mapato chuoni. Pili ni kuimarisha shamba la biashara la chuo lililopo kampasi ya Solomon Mahlangu pamoja na vitengo vyake vyote, kitengo cha maziwa, kitengo cha nguruwe, kitengo cha malisho, kitengo cha shamba pamoja na kitengo cha uzalishaji wa chakula cha mifugo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kupanda mkonge na ambao mpaka sasa ekari 200 zimeshapandwa na mwaka huu tunavuna ekari 100 za mkonge. Tatu ni kufufua kiwanda cha samani ya Vivushile Mine Furniture Factory ambayo kama alivyosema mkuu wa chuo tayari ilikuwa imeshiriki katika kutengeneza samani ya maabara hii. Na nne ni kuanzisha msitu wa chuo wa mafunzo ya biashara Ifinga katika wilaya ya Madaba mkoa wa Ruvuma. Msitu huo utakuwa na ukubwa wa hekta 10,000 na tutatumia msitu huu kwa ajili ya carbon trading na uzalishaji wa mazao mengine ya misitu. Hii inakwenda sambamba na kununua vifaa vya kisasa vya kuchakata magogo. Kwa taarifa tu, Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 2023/24 chuo kwa mapato ya ndani kilikusanya bilioni 28.5 na mpango wetu mkakati ni kuongeza lengo hilo kwa asilimia 30 ifikapo mwaka 2026. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ni utungaji na usimamizi wa sera, kanuni na miongozo mbalimbali hapa chuoni. Baraza linaendelea kutunga na kuboresha sera, kanuni, miongozo ya ndani kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya chuo katika maeneo yote ya kimkakati kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni na maendeleo mengine yanayotolewa na serikali, hasa wizara yetu ya elimu, ili kuhakikisha chuo kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, kwa kumaliza, napenda kwa niaba ya baraza na uongozi wa chuo tena kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa ushirikiano wake wa karibu na misaada yake inayotoa kwa chuo, na tunahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika jitihada zake za kuboresha elimu hususan katika nyanja za kilimo, mifugo na uvuvi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze tena makofi kwa mwenyekiti wa baraza la chuo. Asante. Nayo heshima kubwa kumkaribisha sasa mkuu wa chuo chetu Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Yeye ana salamu fupi, lakini pia wameandaa zawadi kwa ajili ya mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi tena mengi kwa mkuu wa chuo.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa viongozi wote ambao mko hapa na wageni wetu na jumuiya ya SUA. Mheshimiwa Rais, umepata ripoti fupi zinazohusu chuo hiki. Mimi kazi yangu niliomba nifanye ni ndogo, lakini kabla sijaifanya hiyo, naomba uniruhusu niseme mawili. Katika taarifa ambazo umepata kutoka kwa mwenyekiti wa baraza na makamu mkuu wa chuo, inaeleza chuo hiki ni kama vyuo vingine, inafanya kazi ya kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri na ugani. Chuo hiki kinafanya utafiti, wanafanya utafiti kwenye maeneo mengi, lakini utafiti ambao kwa ujumla unahusu kilimo. Lakini watafiti wana changamoto. Sehemu kubwa ya utafiti unafadhiliwa na watu kutoka nje. 92% ya fedha zinazotumiwa kwenye utafiti ni ufadhili kutoka nje, ni 8% ambayo ni ya fedha zetu. Lakini wafadhili kutoka nje wana maeneo yao yenye tija kwao. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka kufanya utafiti kwa maeneo ambayo ni humu kwa Tanzania, hatuna uwezo. Naomba Serikali ifikirie kuweza kuwapa nguvu wataalamu hapa wanaofanya utafiti ili waweze kufanya utafiti kwa manufaa ya Tanzania, kuona ni wapi tufanye utafiti. Hilo la kwanza. La pili, matokeo ya utafiti wakati mwingine yanabaki hapa hapa. Nadhani imefika wakati tuweze kuweka utaratibu ambao matokeo ya utafiti yanayotokea hapa yanaweza kufika katika vitengo vinavyohusika, ambapo itasaidia katika kuandaa sera na kufanya mipango ya maendeleo. Hilo la kwanza. La pili, makamu mkuu wa chuo na mwenyekiti wa baraza wamezungumzia jitihada za chuo hiki kuanza kutoa mafunzo kwa vitendo. Na hapa ningetaka nizungumzie mradi mmoja tu. Chuo kina atamizi ambayo inatoa mafunzo kwa vitendo kwa kilimo biashara. Mnachukua wanafunzi kama nadhani 108 kwa mwaka. Kila mwanafunzi anapata kitalu chenye ukubwa wa mita 40 kwa 30. Anafunzwa kilimo pale kwa vitendo kwa mwaka mzima. Mazao anayopata ni ya kwake, lakini pale anafundishwa kilimo bora, ikiwa ni pamoja na umwagiliaji wenye tija wa matone. Lakini pia wanawafundisha namna ya kupata masoko, wanafundisha namna ya kupata mitaji. Na hawa ambao tumekuwa nao hapa kwa muda mfupi, katika kitalu cha mita 40 kwa 30, kuna mmoja nadhani alikuwa analima pilipili hoho, alikuwa anavuna milioni 1 kila mwezi kwa miezi 7 8 ambayo anakuwa na kilimo hicho. Tunafikiri kinachofanywa kwenye kitalu kwenye atamizi hiyo ni kama BBT ya aina yake. Sasa itakuwa vizuri kama serikali naweza kusaidia kupanua, kwa sababu ni wanafunzi wa hapa, lakini wanachukua watu kutoka nje pia kufundisha hii. Nitaka niseme hayo kabla sijasema ambacho nilikuwa nimeombwa nifanye. Mheshimiwa Rais, tuna utamaduni hapa wa kutoa majina kwa maeneo maalum. Hapa tulipo, kampasi hii inaitwa Moringe Sokoine. Kampasi ya Mazimbu inaitwa Solomon Pallangyo. Kampasi ya Katavi inaitwa Mizengo Pinda. Tuna hostel inaitwa inaitwa Kuhanga. Kuhanga ndiye alikuwa makamu mkuu wa chuo wa kwanza. Hili jengo ni muhimu sana na ni kubwa katika chuo chetu. Baraza la uongozi na jumuiya ya chuo waliamua iwe na jina, na wenyewe wakaamua kwamba maana wote ambao majina haya yanapika wana uhusiano na mahali pale. Jengo hili miaka 5 iliyopita, kwa siku inayofanana kama hii, maana ilikuwa ni tarehe 8 Agosti, leo tarehe 6 Agosti, huko hapa uliweka jiwe la msingi, sasa umekuja ulifungua. Jumuiya ya SUA imeniomba nikuombe ukubali jengo hili liitwe Samia Suluhu Hassan.
La pili, chuo kimeamua kukupa zawadi kutokana na shughuli wanazofanya. Wanatoa zawadi ya ng'ombe wawili, takuja kuelekeza wapelekwe wapi, na miche 1000 ya matunda, miche ya matunda. Na miche hiyo wanaitoa, watakuomba useme mahali panapofaa. Itakapofika majira ya mvua, chuo kitakwenda kupanda hiyo miti. Kwa hiyo Rais, nakuomba ukubali hizo zawadi zetu. Yuko wapi? Waje walete.
Naam, zawadi ya tupige makofi mengi sana. Haya, makofi tena mengi, mengi sana makofi. Haya, Mheshimiwa Rais amekabidhiwa ng'ombe, amekabidhiwa na miti ya matunda. Na Mheshimiwa Rais kama mnavyojua ni mtu wa mazingira. Yaani hapa wataalamu wa Mzee Warioba anasema achague tu eneo, wataalamu watakwenda kutoa maelekezo. Na sasa ninayo heshima kubwa ya kumkaribisha Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, aje kutoa salamu fupi. Baada ya hapo aweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Elimu oye! Utafiti oye! Tanzania oye!
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Joseph Sinde Warioba, mkuu wetu wa chuo na makamu wa rais na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman, mwenyekiti wa baraza la chuo chetu hiki kikuu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, viongozi wote na jamii yote ya Sokoine pamoja na wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza naendelea kukushukuru kwa niaba ya wizara yetu na jamii yote ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kwa kukubali kuja kutuzindulia jengo hili ambalo Mheshimiwa Rais wewe ulianzisha kwa kuweka jiwe la msingi na ulikuwa unahimiza fedha zitoke ili tuhakikishe kwamba jengo linakamilika. Umetupa heshima kubwa sana kuja leo kulizindua. Na jengo hili kama unavyoona linaitwa jengo mtambuka la mafunzo ambalo mkuu wetu wa chuo na ambaye ni jaji na makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu amekuomba kwa niaba ya chuo, kwa niaba ya taratibu zote za chuo kwamba liitwe Dr. Samia Suluhu Hassan Teaching Complex. Naamini Mheshimiwa Rais, naamini utakubali heshima hiyo kwa sababu utakuwa unakiheshimisha chuo vile vile. Mheshimiwa Rais, jengo hili ni mwendelezo wa juhudi za kuweka miundombinu katika vyuo vikuu vyote hapa nchini na katika shule na vyuo vingine vyote hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa juhudi hizi ambazo zinasaidia kuondoa kadhia kubwa vyuo vikuu kupata madarasa ya kutosha, Maabara ya kutosha, ofisi za wahadhiri na kadhalika, kwa sababu kuna mbanano mkubwa sana. Ndio maana unavyofahamu Mheshimiwa Rais, maombi yalivyokuja kwako uliruhusu fedha ziendelee kutolewa, na jengo hili limejengwa kwa fedha za serikali kuu pamoja na fedha za ndani za chuo. Na kama unavyokumbuka Mheshimiwa Rais, wewe ndio uliagiza serikali ichukue mkopo wa gharama nafuu sana kutoka Benki ya Dunia unaoitwa Higher Education for Economic Transformation, ambapo tulipata jumla ya shilingi bilioni 972, na vile vile mkopo mwingine wa gharama nafuu sana wa EASTRIP kwa shilingi milioni 170 bilioni, ambapo katika fedha hizi Mheshimiwa Rais kuna vituo vikuu mahiri vinne hapa nchini. Tunashindana na Kenya na Ethiopia kwa vituo hivyo, kimoja kiko Mwanza, Dar es Salaam na kadhalika. Kwa hizi ni mwendelezo wa juhudi zako na maelekezo yako Mheshimiwa Rais kwamba vyuo vikuu viendelee kuboreshwa hasa katika swala la miundombinu pamoja vile vile na swala la kuwaendeleza wahadhiri wa vyuo vikuu. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja tu kwa jumuiya hii. Wakati tulipopata fedha hizi za Higher Education for Economic Transformation, Mheshimiwa Rais aliagiza fedha zote zisiende kwenye miundombinu tu. Tutenge vile vile fedha za kusomesha Watanzania wahadhiri wasome ndani na nje ya nchi, kuhakikisha kwamba majengo haya vile vile yanakuwa na wahadhiri ambao wamesoma vizuri ili kuendeleza elimu katika vyuo vikuu. Na kwa mradi huo mmoja tu Mheshimiwa Rais, mradi wa HIT, tuna wanafunzi ambao ni wahadhiri 556 ambao wanasoma kiwango cha masters na PhD ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Jengo unalozindua leo lina maabara ya sayansi pamoja na mambo mengine Mheshimiwa Rais. Nafurahi umeona maabara mbili za sayansi na moja ni maabara mahiri hapa Afrika. Kuna wanafunzi tumeambiwa kutoka nchi mbalimbali, kutoka Chad kwa mfano, kutoka Kenya na nchi nyingine wanakuja kwa ajili ya kujifunza hapa kwa sababu maabara imepimwa, imeonekana ina umahiri wa kutosha wa kimataifa na itaendelea kuvutia wawekezaji na wanafunzi kutoka nje. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nielezee community hii na Watanzania kwa ujumla wake maelekezo uliotupa kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali iongeze uwekezaji katika sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Hatua ya kwanza ambayo ilichukuliwa ni ile ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaofanya vizuri zaidi katika form 6 kwenye masomo ya sayansi, endapo wataenda vyuo vikuu vya ndani kusoma masomo hayo ya sayansi au tehama au hisabati au uhandisi au elimu tiba, wasomeshwe kwa 100% na serikali unayoongoza Mheshimiwa Rais. Sisi ndani ya wizara yetu hatukutaka hata kukuomba, tuliita ile ni Samia Scholarship. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tulianza na bilioni 3 na zinaendelea kuongezeka, imekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa wanafunzi. Wanaingia form 1 wanajua nikisoma sayansi, nikifanya vizuri form 6 nitapunguza mzigo kwa wazazi wangu kwa sababu nitasomeshwa na serikali kwa 100%. Hivyo tunavutia best brains ziingie katika sayansi hapa nchini. Majuzi hapa Mheshimiwa Rais tuliongeza wigo wa Samia Scholarship. Tume ya Nguvu za Nyuklia hapa nchini.